Bwana Yesu asifiwe. Ninakualika katika wasaa huu wa kujifunza neno la Mungu. Karibu sana, karibu katika huduma hii ya CSS. Na leo kama ni mara yako ya kwanza, basi ujue kabisa kwamba hili ni eneo ambalo utajifunza neno la Mungu, ni neno ambalo utamsikia Mungu, ni eneo ambalo utapata deliverance pamoja na kuponywa. Wale ambao wanaugua mioyo yao, wale ambao wanaugua magonjwa mbalimbali, basi endelea kukaa kwa imani na kumwamini Mungu. Kwa kadri unavyoendelea kujifunza neno la Mungu, ndivyo utaendelea kuona uponyaji wako, ndivyo utaenda kuendelea kuona mabadiliko katika nafsi yako, mabadiliko katika roho yako. Hata wewe ambaye unaona kabisa kwamba mbona maisha yangu ya kiroho yamesimama, endelea kujifunza neno la Mungu, utaanza kuona maisha yako ya kiroho pia yakiimarika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa wewe ambaye pia ni mara yako ya kwanza, ninakusihi ukabonyeze kitufe kilichoandikwa subscribe. Lakini pia share na mtu mwingine neno hili. Na pia uweke like, na ikiwezekana sema kitu nipate kukusikia au una mawazo gani kuhusiana na somo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, Mungu ni mwema sana. Na leo tuna somo ambalo linaitwa Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tujikabidhi mikononi mwa Mungu kabla tujaendelea. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, ninakukaribisha mahali hapa, zungumza nasi, sema nasi. Ninaomba ukafungue akili na ufahamu wa mtu ambaye ananisikia sahihi. Damu ya Yesu Kristo ninainyunyiza katika akili yake na moyo wake, ukapate kupokea neno katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Mungu pamoja na sisi. Yaani unaposikia Mungu pamoja na sisi unamaanisha, unaelewa nini? Unavyosema kwamba Mungu yuko pamoja na sisi unaelewa nini? Hebu tuangalie kwenye kile kitabu cha Mathayo 1, Mathayo 1 ule mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Yaani Mungu pamoja nasi. Mungu yupo pamoja na sisi. Mungu anakaa katikati yetu. Neno alifanyika mwili akakaa nasi. Alikaa nasi ni lini? Alikaa nasi alipokuja hapa duniani. Kwa hiyo ili neno, ili jina ndio limebeba kazi nzima ya Yesu Kristo, kwamba ni Mungu pamoja na sisi. Hata pale atakapoondoka bado Mungu yuko pamoja na sisi. Bado mpaka sasa hivi Mungu yuko pamoja na sisi. Unapompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Bwana Yesu anasema mimi nitakaa ndani yenu na nyinyi mtakaa ndani yangu. Na sio hivyo, na hata maneno yangu yatakaa na nyinyi. Tukiangalia katika lile Agano la Kale, tunaona watu waliotembea na Mungu, watu ambao walishinda na Mungu. Kuna kitu Mungu aliwapa na Mungu ndio alikuwa anakaa kwenye hiko. Mungu alikuwa anakaa kwenye sanduku la agano. Kila walipokuwa wanaenda na sanduku la agano walishinda. Walipoenda kupigana vita walishinda. Walikuwa wakienda kwenye kuabudu, kupeleka mahitaji yao, au kwenda kuomba Mungu rehema, au kumwomba Mungu msamaha, wasamehe dhambi zao, lazima sanduku la agano liwepo katika hekalu, kwa sababu Mungu ndio alikuwa akikaa hapo. Kwa hiyo Mungu alikuwa pamoja nao walipokuwa wakilibeba sanduku la hekalu, sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo unasema Mungu yuko pamoja na sisi, kwamba Mungu anatembea pamoja na sisi, kwamba unapomkiri yeye, unapomkubali yeye, na unapoanza kuzifuata njia zake na neno lake, anasema yeye atakaa ndani yako. Anasema tutafanya makao nani? Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na tutaingia ndani na tutafanya makao. Kwa hiyo neno jina hili Emmanuel limebeba kazi nzima ya Yesu Kristo ambayo alifanya. Na hili ni neno la unabii ambao ulitimia kutoka kwenye ile Isaya 7:14, ambapo tunaambiwa kwamba bikira atachukua mimba, atamzaa mwana na atamwita nani? Atamwita Emmanuel. Bwana Yesu asifiwe. Atamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja na sisi. Kwa hiyo Mungu alilitoa jina Emmanuel kwa sababu ilikuwa imebeba kazi ya kile Mungu ambacho anaenda kufanya. Je, wewe una jina gani? Je, jina lako lina maana gani?
Je, jina lako limetoka wapi? Je, jina lako lina sosi gani? Je, ulimwengu wa roho unakufahamu vipi? Yaani kwa kupitia hilo jina lako ulimwengu wa roho unakufahamu vipi? Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa roho, malaika wanakufahamu vipi? Nguvu, ulimwengu wa roho nikimaanisha upande wa nuru na upande wa giza. Neno la Mungu linasema katika Yeremia, kabla Mungu anamwambia Yeremia, kabla ya kuzaliwa nalisha kutakasa na kukuita nabii wa mataifa. Kwa hiyo Yeremia alishaitwa tangu tumboni mwa mama. Kwa kuna jina umeitwa toka tumboni mwa mama ambalo lina define wewe ni nani. Linasema kama wewe utafanya kazi ya udaktari katika ulimwengu huu, wewe utakuwa mwalimu katika ulimwengu huu. Kuna watu ambao tayari walishakuwa defined kwamba wao watakuwa walimu, lakini sasa hivi ni madaktari. Kwa hiyo huku wanakofanya hizo kazi hakuna kinachofanyika. Kuna watu tayari Mungu alishawadesign wao kuwa maengineer, lakini huko waliko sasa hivi ni wafanyabiashara. Kwa hiyo wanachokifanya hakifanikiwi. Kuna watu Mungu alishawadesign kuwa wafanyabiashara, lakini huko walipo ni watumishi wa Mungu madhabahuni. Mungu hakukuweka kuwa mtumishi wa Mungu kwenye madhabahu. Kwa hiyo hicho unachokifanya hakifanikiwi. Sio kama tunaelewana. Sio kwamba kumtumikia Mungu ndio umepatia sana. Ila kupatia ni kile kazi ambayo Mungu amekupa kabla ya misingi ya ulimwengu. Mungu kama alikuita kuwa wewe ni mtumishi wake, lakini wewe unafanya kazi mahali, unafanya biashara, hayo mambo hayataenda mpaka utakapokubali kuifanya ile kazi ya Mungu. Ndio utaanza kuona sasa maisha yako yanaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na kile ambacho Mungu amekudesign wewe ni nani. Haleluya. Kwa hiyo Mungu huwa ana, kwa Mungu majina ni muhimu sana. Na ndio maana tunaona kuanzia Ibrahimu alivyoitwa alibadilishwa jina. Kwa hiyo Mungu huwa anabadilisha jina au anaweza asibadilishe jina. Ni Ibrahim na Sara tu ndio waliobadilishwa majina. Lakini tukiangalia Isaka, Yakobo hawakubadilishwa majina, si ndio? Tukiangalia Mariamu hakubadilishwa jina. Sio kwamba Mungu alimwambia Mariamu, okay, kwa sababu wewe kuanzia sasa hivi utabeba kitakatifu, utabeba Masihi, basi nakubadilisha jina. Kuna sababu ya kwa nini fulani na fulani walibadilishwa jina. Kwa hiyo inawezekana hata wewe kuna uwezekano jina lako linatakiwa libadilishwe, au unatakiwa kupata tu utakaso katika jina lako, limefungwa mahali, limeshikiliwa, au unatakiwa kubadilisha jina, au jina ulilonalo ndio hilo hilo. Kumbuka hata kama wazazi wako hawakuwa wameokoka, hata kama walikuwa ni waovu wa dhambi, lakini Mungu kwa namna moja au nyingine aliwaongoza wakupe hilo jina. Kwani mamake Samsoni alikuwaje? Mamake Samsoni alikuwa ni mlevi, kiasi ambacho Mungu akamwambia acha kileo, kwa sababu unachokibeba ni nini? Ni kitakatifu. Ni mnaziri, atakuwa ni mnaziri wa Mungu, yaani ametengwa kwa ajili ya Mungu. Lakini huyu Samsoni hakubadilishwa jina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna jina ambalo unapewa toka utoto. Kuna jina ambalo limebeba kazi ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ulimwengu wa roho unakufahamu kwa jina. Yaani chochote kile kinachotakiwa kufanyika kwako, jina linahusika. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho, wa nuru na wa giza. Kwa hata unapokuwa unataka kumwombea mtu au unaombewa, jina lazima lihusike, lipelekwe jina. Likishapelekwa jina, kuna wakati maisha yako yote yanaonekana kwenye jina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati hata ulimwengu wa roho lazima ujue jina lako. Na kuna wengine lazima wachukue na la mama yako, tegemea wanataka kufanya nini. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho pia unaweza ukachukua jina lako na la mama yako. Kwa nini? Kwa sababu mama yako ndio alikuwa na muunganiko wa uzazi. Kwenye masuala mazima ya uzao na uzazi ni vitu vya muhimu sana katika ulimwengu wa roho. Iwe ni nuru iwe giza, uzao ni muhimu sana. Kwa hiyo ule muunganiko wa kwako na mama yako ule ni muhimu sana. Ndio maana ukombozi wa mwanamke na wa tumbo la uzazi ni ukombozi wa muhimu sana. Hata kama umeshaokoka, hata kama umeshamaliza kuzaa, lazima uanze sasa kukomboa tumbo lako la uzazi na kuweka wakfu wale waliotoka kwenye tumbo la uzazi kwenye madhabahu ya Mungu ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna umuhimu sana.
Nakumbuka kuna mtumishi mmoja hivi alishawahi kutoa ushuhuda. Huyu ni mtumishi ambaye alikuwa anatumika kwenye ulimwengu wa giza, yani alikuwa ni mchawi. Baadaye akaja akaokoka. Kwa hiyo akawa anasimulia jinsi ilivyokuwa kwamba katika kule alipokuwa wakati ni mchawi ilikuwa hana shida, yani akiamua sio lazima aende kwa mwanamke akaongee naye amwambie leo, kesho akatae, kesho kutwa akatae. Yaani yeye anakuja anachukua jina lako, akishachukua jina lako anaenda huko baharini analiandika kwenye yai, anaenda kwenye bahari analitupa kwenye bahari, usiku tayari anakuwa yuko pamoja na wewe katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sasa yeye akamuona dada mmoja hivi, huyo dada alikuwa ameokoka. Sasa kwa sababu ameshazoea anawaweza watu wote, pengine hata waliookoka anawaweza. Akaenda kwake akamwambia, dada unaitwa nani? Akamwambia mimi naitwa mtoto wa Yesu. Sasa na yeye na akili zake akaenda akaandika hivyo hivyo kwenye yai, mtoto wa Yesu. Akachukua ile yai likatokea bomu badala ya kutokea kile alichokuwa anakitarajia. Akasema huyu dada ana nini? Haijawahi kutokea. Kila ninayefanya hivi ninafanikiwa. Lakini mbona huyu amenitajia hili jina alafu kilichotokea ni hiki? Ilitokea taharuki kwamba umeleta nini huku? Kwa hiyo ikabidi arudi kuanza kumtafuta hata yule dada na kuanza kumhoji kujua wewe umeokoka ndio. Huyu Yesu ni nani? Hivi na hivi na hivi, ili apate kujua. Mwisho wa siku na yeye akafanya nini? Akaokoka. Kwa hiyo jina linabeba nguvu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie kwa nini Mungu atoe jina ili akae pamoja na sisi. Kwamba Mungu ametoa jina. Kwa nini Mungu atoe jina ili akae na sisi? Kwa nini isingekuwa tu inakamilika, kazi inafanyika, Mariamu anajifungua, anapata jina. Kwa nini aanze kutoa jina kwanza? Kwa nini aanze unabii? Yaani unaanza unabii wa jina la mtu, ndio linakuja jina. Wewe inawezekana jina lako lilikuwa ni unabii kabla hujapewa hilo jina, ilikuwa ni unabii, ujue kuna kazi maalum ambayo Mungu amekuitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza Mungu anatoa jina na alitoa jina ili kuiandaa kazi yake. Alikuwa ametoa jina ili kuiandaa kazi yake, na hivyo anaipa kazi yake jina. Kwa hiyo inatangulia kazi ya Mungu, alafu linakuja jina. Kwamba kazi ni hii. Hii kazi inaitwaje? Hii kazi inaitwa Emmanuel. Rapo shata karabasata. Hii kazi inaitwa Emmanuel. Kwa hiyo lazima hii kazi niipe jina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa ile kazi ambayo aliibeba kuifanya ulimwenguni, akaipa jina. Na hilo ndilo linakuwa ni jina lako. Kwa hiyo ulimwengu wa roho una operate kwa namna hiyo. Iwe ni ulimwengu wa nuru au wa giza. Ulimwengu wa giza pia huwa unatoa jina kwenye kazi. Kasoro tu ulimwengu wa giza unarithisha. Lakini kwenye ulimwengu wa nuru haurithishi. Kazi ya Mungu hairithishwi. Kila mtu anakuja na kazi yake. Ila ndio kuna kuachiwa kazi, lakini kazi ya Mungu hairithishwi. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kwenye Elisha na Eliya, sio kwamba Eliya alimrithisha Elisha kazi yake. Elisha aliomba ile neema alionayo Eliya. Kwa hiyo akapata ile neema kwa sababu alikuwa ameomba hiyo neema alionayo. Lakini na yeye tukiangalia utendaji wake kazi haukuwa sawasawa na alivyofanya Eliya. Lakini ulimwengu wa giza anakuwa na kazi inayofanyika sawasawa na alivyofanya yule aliyopita, na inaenda na lile jina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili ulimwengu wa giza ukiwa na haya majina yanaenda kwa maelekezo kwamba tunataka fulani, huyu mtoto uliyemzaa muite jina la bibi yake au muite jina la shangazi yake. Na hayo maelekezo yanatoka kwenye nini? Kwenye madhabahu za giza. Kwa hiyo kama jina lako lilitoka kwa maelekezo, ujue kuna kazi ambayo ulishaitoa. Sasa umekuja umeokoka, si ndio? Umeikana ile kazi, umeokoka, lazima upingwe sana. Yaani vita yako inakuwa kubwa sana kwa sababu ya jina ulilobeba.
Kwa sababu lile jina ulilolibeba limebeba kazi ambayo wao wanataka uifanye na wewe umeikana. Haleluya. Kwa hiyo sio kila jina ni la kubadilisha, na sio kila jina la kurithi ni baya. Kuna majina ambayo yanarithiwa kwa sababu ya maelekezo. Kwa hiyo limebeba roho fulani. Kwa hiyo lazima huyu mtu ili achukue ile kazi anachukua lile jina. Kwa hiyo kila jina ambalo linarithishwa ni jina ambalo ni baya, kwamba lazima ubadilishe jina kwa sababu fulani amebadilisha, au kwa sababu umesikia haya mahubiri basi uende ukabadilishe jina. Lazima Roho Mtakatifu ahusike na kumuuliza Roho Mtakatifu, hili jina nililonao ni jina sahihi? Ni jina ambalo limebeba kazi ambayo umeniumbia katika ulimwengu huu, au ni jina ambalo natakiwa nisiendelee kuwa nalo, au ni jina ambalo natakiwa tu ukombozi, au ni jina tu ambalo natakiwa nilidetach kutoka kwenye nguvu fulani ili niendelee nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa sana katika jina. Kuna nguvu sana. Ndio maana Mungu anasema nalimkirimia jina lipitalo majina yote, ambalo kwa jina la Yesu kila goti linapigwa. Sasa hapo tunasikia jina la Yesu kila goti litapigwa. Kwa hiyo jina la Yesu linabeba sasa kazi ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Linabeba sasa kazi ile ya msalaba na nguvu ya Mungu. Emmanuel linabeba kazi Mungu pamoja na sisi. Purpose, lengo, nia ya Mungu kuwepo. Inabeba ile neno akakaa kwetu, ile hata alivyoondoka na kupaa akasema siwaachi vivi, ila ninawaachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ametuachia Roho wake. Kwa hiyo yuko pamoja na sisi kwa sababu ya Roho. Mungu ni Roho. Kwa hiyo yuko katika Roho. Kwa hiyo yuko pamoja na sisi katika Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema nitawaachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho wake yuko pamoja na sisi, anafanya kazi pamoja na sisi tukihitaji chochote, kwa sababu alikuwa anawaona wanafunzi wake naona kama hao wanafunzi ni kama wamekata tamaa. Akasema sasa wasikate tamaa, niwaambie hawatakuwa peke yao, kutakuwa na msaidizi ambaye atakuwa anawasaidia, ambaye atakuwa pamoja na wao, hawatabaki peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akawapa msaidizi. Kwa hiyo Mungu, nimeshazungumza kwamba Mungu akitoa jina huwa harithishi, kila mtu ana kazi yake. Kwa hiyo hicho jina ulilobeba lina kazi. Okay? Jina ulilojipa wewe limetoka wapi? Jina ulilobeba wewe limetoka wapi? Haleluya. Jina linabeba kazi. Kuna wengine akishabadilisha jina tu ndo kazi yake inabadilika. Kuna wengine akishapata ukombozi katika ile jina lake, jina lake linabadilika. Ndio maana unatakiwa kuombea jina lako, kwa sababu hata ulimwengu wa roho huwa wanabeba jina ili kufanya wanayotaka kuyafanya. Kwa lazima uombe jina. Useme mimi ninalifunika jina langu kwa damu ya Yesu, ninabebesha moto. Yoyote atakayelitaja jina langu popote akutane na moto ulao. Kwa hiyo inakuwa impossible kufanyia vitu vyovyote vile visivyofaa, kwa sababu anakutana na moto ulao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jina ni la muhimu sana. Mungu pamoja na sisi. Sasa tuangalie faida, maana Mungu yuko pamoja na sisi, anatamani kukaa na sisi. Sasa faida ya kukaa na Mungu ni ipi? Maana kuna faida ya kukaa na Mungu. Tukiona kwenye mifano kina Shadrach, Meshach na Abednego, hebu kawasome walipowekwa kwenye ile tanuru la moto. Na waliwekwa kwenye tanuru la moto kwa sababu walikuwa wakimwabudu Mungu wao. Walikuwa wakimwabudu Mungu wao, ndio maana walipewa adhabu. Mungu alikuwa pamoja na wao kwa sababu gani? Mungu alikuwa pamoja na wao kwa sababu waliamua kumkiri huyu Mungu katikati ya situation ambayo huwezi kumkiri huyu Yesu. Wao walimkiri Mungu. Wao walimkana miungu mingine. Danieli alikuwa katika uongozi. Yaani kama vile wewe ni mtumishi wa serikali, alafu uko katika uongozi mkubwa juu wa juu, ndio alikuwa Danieli. Yaani alikuwa kama waziri au msaidizi wa rais. Alikuwa juu kabisa.
Na alipo sanamu ya ilivyotolewa, Nebukadreza alitoa sanamu ya kwamba nataka muende mkaiabudu hii sanamu, hii miungu muende mkaiabudu. Na Daniel yeye hakuabudu ile miungu, badala yake alienda kumwabudu Mungu wa kweli mbele ya madhabahu, mbele ya yani katika uwazi. Akafungua madirisha, akawa anapiga magoti mara tatu kwa siku, anamwabudu Mungu mara tatu kwa siku kwa kuwazi. Sijui kama ungefanya hivyo. Wewe ukishakuwa kiongozi unasema watakaofanya Waroma na sisi tufanye wanavyofanya Waroma. Unatoka ukienda kwenye event zao wamekuabudu, wamekualika, basi unabadilisha na mavazi kabisa, unavaa vazi lao kabisa. Wewe tayari umeamua kuhamia huko, si ndio? Umeenda wenzio wanaenda sijui ni wapi wanaabudu mizimu, na wewe unasema na mimi nitavaa hizi ngozi. Tayari umesha, hata kama utaenda kumtangaza Kristo, tayari umeamua kufanya nini? Kuwa pamoja na wao. Lazima useme mimi huyu ndio Mungu wangu. Mungu tulionaye, wewe unaweza ukafikiri tunaabudu Mungu mmoja, lakini hatuabudu Mungu mmoja. Kwa hiyo lazima umthibitishe Mungu wako na kumuonyesha Mungu wako. Sio kwamba umekaa katikati ya watu fulani wa dini fulani unasema basi na mimi niwe kama wao. Labda nikutolee tu mfano, umeshawahi kuwaona kiongozi wetu mkubwa kabisa akitoka kwenye akienda kwenye dini nyingine, labda kwenye misiba au kwenye nini, ulishaona anasema sasa haya mavazi ni avue kwa sababu kule hawana haya mavazi. Sasa wewe ukienda kule ndio unasema sasa nivae hili vazi kama wao. Au umeambiwa sasa embu anza kutoa hotuba, anza kutoa risala, unasema kwa sababu tumechanganyika hapa, tuko watu wa dini mbalimbali, nitaanza salamu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, na salama nini, lele zote unasema sasa. Bila kujua kwamba Bwana Yesu asifiwe ni sifa, na ile salama ya nyingine ni ibada. Yaani ile ni ibada. Mimi nishawahi kusikia siku wanasema kwamba katika ibada, katika nguzo tano zile, ukisema ile pia ni moja ya ibada. Wewe unaona kama salamu ya kawaida ni tunatakiana tu amani, ni moja ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi ninaposema Bwana Yesu asifiwe, alafu ninaanza ninamsifu Yesu wangu, watakapoamua kuni judge basi sawa, wasioitikia hamna shida, watakaoitikia hamna shida. Lakini mimi nimeshamtaja Mungu wangu, nimemtambulisha Mungu wangu kabla sijaanza kazi nayoenda kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chochote kitakachotokea, huyo Mungu wangu atanitetea. Ndivyo ilivyokuwa kwa hawa watu, kwamba huyo Mungu wako kokote ulipo lazima umacknowledge kwamba unaye. Haijalishi mazingira, haijalishi ni nini, huyo unaye, lazima umtaje, lazima uwe na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe una ujasiri wa kwamba huyo ndiye Mungu wangu, mimi ni Mkristo, Biblia hii ni ya kwangu, hii ni mali yangu, naibeba mahali popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu aliwatetea Shadraka, alimtetea Danieli kwa sababu ya kuacknowledge jina la kimungu. Akawa pamoja nao kwenye lile tanuru la moto, akasema mbona tumetupa watu watatu, huyu wa nne ni nani? Anafanana na miungu, kwamba sio sawa na sisi, sio sawa na wanadamu, ni nani yule? Mungu alituma malaika wake. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kwenye ile Isaya 57:15, neno la Mungu linasema, maana yeye aliye juu aliyetukuka akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Kwa Mungu anakaa na waliotubu, walionyenyekea.
Watu ambao ni wanyenyekevu, Mungu anakaa pamoja na wanyenyekevu na anawapinga wenye kiburi. Sasa wewe je, ni mnyenyekevu au una kiburi? Je, unajiona uko sahihi wakati wote, ila wale walio pembeni ndio wakosefu na wanastahili toba? Mara nyingi tunapenda sana kuona wenzetu ambao wako pembeni ndio wanastahili toba. Mwingine nikimuuliza hapa ni lini ulitubu, ana mwezi mzima, anajiona yuko sahihi, hanyenyekei. Kuna namna Mungu anaweza akazungumza na wewe kwa kupitia watu. Mimi huwa najievaluate sana ninaposikia watu. Kuna kipindi nilikuwa ninaumia, lakini niliona ni Mungu ananisaidia. Yaani unakuta kuna mtu anasema neno gumu sana kwamba wewe Vero uko hivi, uko hivi, uko hivi, anasema mara ya kwanza. Anakuja mtu mwingine anasema hivyo hivyo, anakuja mtu mwingine anasema hivyo hivyo. Nikasema mimi naweza nikawa najiona siko hivyo, lakini inawezekana kweli nipo. Kwa hiyo lazima nikae ninyenyekee, kwanza nitubu kwa vile nilivyo, lakini pia ninaangalia namna gani naweza nikabadilika na kuomba neema ya Mungu ya kubadilishwa. Nibadilike, hivi nilivyo hapa sasa hivi niko kwenye, nimetengenezwa sana. Mungu amenitengeneza sana. Mungu amenibadilisha sana. Kwa kuna wakati Mungu atatumia watu kusema na wewe, lakini kwa sababu ya roho ya kiburi wewe utaona kama uko sahihi. Mungu anasema na watu kwamba wewe uko hivi, uko hivi, na maneno yatakuchoma. Hayo maneno yatakuuma, lakini inawezekana uko sahihi, ila Mungu anataka kukurekebisha. So kila wakati Mungu atazungumza na wewe, fulani fulani fulani, Mungu mtumishi wangu, mtoto wangu uko hivi. Kuna wakati atatumia watu kuzungumza na wewe na kusema na wewe kwamba kwenye hili kidogo umeteteleka, hapa umekosea, hii njia unayoenda sio nzuri, hii njia sio sahihi. Tunaona uko hivi, tunaona unafanya hivi, tunaona mambo yako yanaenda hivi. Wewe ujue kwamba kuna namna fulani ni sahihi wanachokisema. Sasa unatakiwa kunyenyekea, ndipo utakuwa, ndipo Mungu atakuinua, ndipo utainuka kwenye hiyo huduma, ndipo utainuka kwenye hiyo kazi. Inawezekana wafanyakazi wenzako wanakueleza, wanakuambia kwamba wewe uko katika tunavyokuona uko hivi, uko hivi. Unatakiwa usimseme bosi kwa namna hiyo. Unatakiwa ukae vizuri na bosi kwa namna hii. Lakini sasa wewe ukawa unaona kama na mimi ni haki yangu, na mimi ninastahili, na sisi kuna haki za wafanyakazi. Lakini Roho wa Mungu anakuwa anazungumza na wewe. Mungu anazungumza na sisi kwa namna tofauti. Kwa hiyo Mungu anakaa pamoja na wanyenyekevu na anawapinga wenye kiburi. Kwa hiyo Mungu anapozungumza na wewe na ukinyenyekea, ukitubu na kugeuka na kuacha njia zako mbaya, Mungu anakaa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Pia kwenye Isaya ile 33:13 mpaka 19, neno la Mungu linasema, sikieni ninyi mlio mbali niliyotenda, na ninyi mlio karibu kirini uweza wangu. Wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa, tetemeko limewashika wasiomcha Mungu. Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao? Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele? Ni yeye aliye aendaye kwa haki. Moja. Mbili, anenaye maneno ya adili. Tatu, ni yeye anayedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma. Nne, akung'utaye mikono yake isipokee rushwa. Tano, azibaye masikio yake asisikie habari za damu. Sita, afumbaye macho yake asitazame uovu. Huyu ndiye atakaa juu, majabali ni ngome yake, atapewa chakula chake, maji yake hayatakoma. Macho yako yatamwona mfalme katika uzuri wake, yataona nchi iliyoenea sana. Bwana Yesu asifiwe.
Unataka kukaa na moto ulao, unataka kukaa na moto uteketezao, unataka usigusike na wachawi, unataka usigusike na giza, unataka usigusike kabisa na watu ambao wametoka kuzimu, watu wenye, unataka usigusike, unataka kukaa na huu moto ulao. Kitu cha kwanza, enenda katika haki. Kaa katika haki ina maana kaa katika utakatifu. Kaa katika utakatifu ndio kukaa katika haki. Kitu cha kwanza, wokovu ndio utakuweka wewe katika haki. Kwa hiyo unapokuwa umeokoka, hiyo ni tiketi ya kwanza ya kuwe kukaa katika wokovu, kukaa katika haki. Kwamba umeokoka, umempokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unahesabiwa kuwa na haki. Lakini enenda sasa katika utakatifu. Wokovu ni safari, kama ilivyokuwa safari ya wana wa Israeli ili kwenda kuifikia Kanaani. Walikuwa walizunguka mahali, walitembea, walipita kwenye mapito, walinung'unika, waliadhibiwa, walisamehewa mpaka walipofika Kanaani. Lakini lengo la ule ukombozi wa kutoka Misri ilikuwa ni kuelekea wapi? Kanaani. Na vivyo hivyo kwenye uokovu wako, umeokoka, umempokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umetoka Misri. Ili kufika Kanaani kuna safari. Si kwamba umeshatoka Misri basi wewe tayari uko Kanaani. Sio kama tunaelewana kwamba ya kwamba umempokea Kristo haimaanishi umeshafika mbinguni. Kuna safari. Kwa nini Yesu anasema kwenye neno lake, wapo watakaosema, atakaoita Bwana Bwana, lakini Mungu atasema siwafanyie nini? Siwajui, ondokeni. Ni kwa sababu hawa watu waliokoka, ni kwa sababu hawa watu walimtumikia Mungu, lakini njia zao hazikuendana na imani yao, kwamba ninamwamini Yesu Kristo, lakini njia yangu haiendani na kile ninachokiamini. Namwamini Yesu, lakini njia zangu zinaendana sawasawa na shetani, njia zangu zinaendana sawasawa na nguvu za giza, lakini namwamini Yesu. Dhambi naiona sawa, vyovyote vile ninavyofanya viona sawa. Huwezi kufika mbinguni. Kanaani utafika ukishavumilia haya yote, ndipo utavalishwa taji, ndipo utafika kule. Kwa hiyo safari hii ya wokovu tulionayo ni safari kama ilivyokuwa ya wana wa Israeli walivyotoka Misri kuelekea katika Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa kuenenda katika haki, na katika haki na katika utakatifu. Kuna ndio maana nimeenda pia hapo katika kunyenyekea na unyenyekevu. Kuna wakati mtu anaweza akajiona kama vile yuko sahihi kwa sababu ameamini mafundisho. Kuna mafundisho ambayo ni potofu, na ndio maana mimi nina confidence, nina ujasiri ya kwamba ninafundisha neno la Mungu sahihi na neno la Mungu la kweli, na Roho Mtakatifu ndio msaada wangu. Kwa hiyo kama Roho wa Mungu ni msaada wangu, yeye ndiye aliandika hii Biblia vile ndo anavyotafsiri. Kwa hiyo hata hapa nimemwachia Roho Mtakatifu, yeye ndo atafsiri. Kwa hiyo nina uhakika ninazungumza neno la Mungu la kweli. Ndio maana hata huduma hii huduma inaitwa Christian Sword of the Spirit, yaani ni upanga wa roho wa Mkristo. Upanga wa roho ni neno la Mungu. Kwa hiyo ni neno la Mungu. Kwa hiyo hii huduma ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Imejikita katika neno la Mungu. Kwa maana hayo ndio maono na hicho ndio kitu ambacho Mungu alishasema na mimi kwa habari ya neno la Mungu. Kwa hiyo ninafundisha neno sahihi. Kwa hiyo kuna wakati kuna watu ambao wamefundishwa maneno yasiyo sahihi. Kuna watu wamefundishwa kwa habari ya wake wengi ni sawa. Kwa hiyo wewe ambaye una mume wako una struggle sana, mume wako tena inawezekana akawa ni mume wako ni mtumishi wa Mungu kabisa. Lakini ana mke mahali mwingine na anaamini yuko sahihi kwa sababu bado mapepo akiyakemea anamtii. Kwa nini? Kuna neno ameliamini, ameaminishwa. Sasa paka apate deliverance, lile aliloliamini liondoke, aingie kwenye usahihi, kwenye kweli ya Mungu, ndipo ataacha kile anachokifanya.
Kwa kuna watu wanatakiwa walijue neno tu, waache wanaoyafanya basi. Yaani kuna watu wameaminishwa zaka hazitakiwi, kwa hiyo hatoi. Sisemi kutotoa zaka ni dhambi, hapana. Kutotoa zaka sio dhambi, ila kuna mambo, kuna vitu unajizuia wewe mwenyewe kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Shetani mwenyewe anapokea zaka, sio kama unaelewa? Ya shetani anapokea zaka, lakini wewe Mungu hutaki kumtolea zaka. Kwa kuna watu ambao wana mafundisho kama hayo. Kuna watu wamefundishwa kutoa sadaka kabisa hawatoi. Hilo ni fundisho lao. Kwa hiyo kuna mtu ametoka kwenye hii imani ya kuamini hakuna kutoa sadaka, hawatoi, kwamba Yesu kashajitoa sadaka imeisha. Wanaamini hivyo. Sasa kazi ya Mungu inaendeleaje hapa duniani? Kuna watu ambao wanaamini utoaji wa sadaka hakuna, lakini kwamba Yesu ameshajitoa sadaka inatosha. Kazi ya Mungu hapa duniani inaendeleaje? Kwa sababu Yesu mwenyewe alishasema kwenye neno lake kwamba watu wa madhabahuni watakula kwenye madhabahu. Watakulaje kwenye madhabahu kama hakuna chakula? Na hicho chakula ni nini? Ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Zamani walikuwa wanatoa mazao na nini na hela na pesa pia walikuwa wanatoa. Lakini sasa hivi mara nyingi ni pesa zaidi, hasa mjini, labda vijijini. Kwa hiyo kutakuwaje na chakula? Umeme huyo mtu atanunuaje? Labda bando mimi hapa natumia, nanunuaje? Lazima kuwe na, ukiniona labda nimekaa kimya sana, sifanyi huduma, wewe mwenyewe utaanza kuuliza, jamani, mbona hatusikii neno, hatusikii neno? Hausikii neno kwa sababu kuna namna fulani pengine nimeshindwa bando, pengine kuna namna fulani simu yangu imeharibikiwa, inahitaji 50,000 tu ya kuitengeneza sina. Pengine kuna namna kamera yangu inahitaji matengenezo fulani. Kwa hiyo hapo lazima ni stop na watu hawaisikii tena injili. Kwa hiyo sadaka zinahitajika kuendeleza injili. Kwa hiyo kuna watu wamesikia mafundisho kama haya. Kuna watu wako kwenye dhambi ya fulani kwa sababu ya mafundisho. Kwa hiyo anachokifanya yeye anaona yuko sahihi. Lakini mwingine yuko kwenye kifungo. Yaani ameokoka, amesamehewa dhambi, lakini kuna kifungo ambacho ana struggle nacho kinakuwa kinamrudisha nyuma. Kwa hiyo kifungo ambacho nikiongea kifungo namaanisha kwamba kuna laana, wakati mwingine ni laana za ukoo, ambazo wenyewe wanakuwa na laana za ukoo zinawalazimisha, hasa hizi ambazo wanasema ni makabila. Kuna watu wana laana za makabila. Unakuta mtu mwingine ni mchungaji kabisa, lakini mwambie akemee pombe hawezi, hana ujasiri. Samahani, naomba nihitaji tu kabila, Wachaga. Mchaga hana ujasiri wa kukemea pombe kwa sababu ukute yeye mwenyewe anakunywa. Hicho ni kifungo cha madhabahu za kwao, kwa sababu hata madhabahu za kwao zinahitaji pombe. Yaani kabla ile mbege haijapelekwa, tayari imeshapelekwa madhabahu za giza, tayari imeshawekwa kwenye makaburi, inanyweshwa kwanza, mababu wanywe, wakimaliza wanywe watu. Kwa yule yuko kwenye kifungo toka akiwa tumboni mwa mama yake alikuwa anakunywa pombe. Kwa hiyo hata umwambie mkemee, anaona atakapoishia sana sana akajitahidi atasema ulevi ni dhambi, kaishia hapo, kwa sababu anaamini ulevi ni dhambi, lakini hawezi akaizungumzia pombe kwa ujumla, kwa sababu atasema kwani ukinywa pombe inamsumbua nani? Ah, okay, kwani ukinywa pombe inamsumbua nani? Kwani wewe ukiiba kunamsumbua nani? Eti kwamba wewe ukishaiba kuna mtu anasumbuka. Sawa, yule ambaye ameibiwa ataanza kutafuta simu yake iko wapi, lakini asumbuki, si ndio? Haya, ukienda kuzini, kwani kuna mtu anasumbuka au kuna watu tu ndo wanajisikia raha? Lakini bado iko dhambi, si ndio? Kwa hiyo hata kile unachokifanya. Kwa hiyo kuna watu ambao wako katika kifungo, kuna makabila ambayo ni vifungo. Sitaki kuyataja kwa sababu sio ikawa ni kabila lako. Kuna makabila ambayo yanaeleweka kabisa ni wana struggle kwenye zinaa. Yaani hao ni makabila ambayo ukishatajua hilo kabila au ukishasema kwamba jamani fulani ana struggle, anaulizwa kabila lake.
Kwa sababu kuna kifungo tayari kiko kwenye ile kabila. Na ni kifungo sio kidogo kidogo, yani sio kipepo cha kukemea leo na kesho. Ni kifungo ambacho huyo mtu anapofanya anaona yuko sahihi. Kwa hiyo wewe ambaye unajiona uko katika hali hiyo, lazima uombe neema. Wewe unaweza kuwa unajiona uko sahihi, lakini watu wanaokuzunguka unawasikia wanazungumza nini, ujue uko sahihi. Kwa hiyo lazima uombe neema ya Mungu ikusaidie kukutoa hapo. Lakini pia unapotubu lazima ujue unatubu nini, si ndio? Ili ugeuke. Kwa sababu kutubu ni kugeuka, yani kuacha afu kugeuka, yani kugeuka inamaanisha kwamba kama nilikuwa naiba sasa hivi siibi tena. Ndio maana ya kutubu, ndio maana ya toba, kuacha, kugeuka. Kwa hiyo ili ugeuke lazima ujue unatubu nini, unaacha nini. Sio kwamba tu ninasamehewa dhambi, natubu nini? Kwa hiyo lazima ujue kile unachotubu, unatubu kitu gani. Kwa hiyo lazima umuombe Mungu nuru yake, kwa sababu uko katika giza tayari. Muomba nuru ya Kristo iangaze maisha yako ya rohoni, iangaze nafsi yako na mwili wako, ili kuona kama kuna njia ambayo haijakaa sawa ndani yako. Kwa hiyo kama kuna njia ambayo haijakaa sawa, Mungu aweze kuiweka wazi, ili akishaiweka wazi kuwe na moyo sasa wa toba ndani yako. Kwa hiyo akishaiweka wazi kunaanza kuwa na moyo wa toba ndani yako, na hivyo unatubu. Na kuna wengine unaweza ukawaombea kwa namna hiyo. Ukishawaombea kwa namna hiyo, kuna mwingine inaweza ikamkuta aibu. Sababu Mungu anaweza akatumia aibu kukubadilisha. Yaani inakutokea aibu, kisha kutokea aibu unabadilika completely. Unaanza kujua kwamba ile ilikuwa dhambi. Yaani mwanzo ulikuwa unaona ya kawaida, lakini ikishatokea ile aibu unaanza kujua ile ilikuwa dhambi. Lakini mwingine unapata tu ile neema ya kuwa convicted ndani na kupata neema na kutubia kwa ajili ya ile dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anakaa katika haki, mtu anayenena katika maneno ya adili, mtu asiyekubali kutoa rushwa, mtu. Kwa hiyo Mungu anakaa na hao. Kwa hiyo hapo ndo nilikuwa ninataka kuelezea kwa habari ya kukaa. Mungu anakaa na sisi. Mungu anakaa pamoja na sisi. Anakaa na nani? Anakaa na moto. Tukitaka kukaa na huo moto lao, lazima tufanye nini? Lazima tuenende vipi? Lazima tukae. Kwa hiyo Mungu anaposema ni Emmanuel, Mungu pamoja na sisi, kuna namna ambavyo lazima utengeneze mazingira ya Mungu kukaa pamoja na wewe wakati wote. Kuna mazingira ambayo lazima umtengenezee Mungu kukaa na wewe wakati wote. Kuna mazingira ambayo mapepo yatatengenezewa yakae na huyo mtu wakati wote. Kwa hiyo una struggle, shetani anatafuta mazingira na Mungu anatafuta mazingira. Mungu anatafuta, anasema mimi ninakaa na nyinyi, anatafuta hekalu na mahali pa kukaa. Shetani anatafuta mahali pa kukaa. Mapepo ya wale maajenti wake wale wanatafuta sehemu zao nazo za kukaa ili operate. Kwa hiyo wewe uko katika vita ya upelekwe. Kwa hiyo na wewe unatakiwa uwe macho sana na kuwa na macho ya rohoni, kwamba nataka ni kila wakati kuwa alert kwamba niko kinyume na nani. Hauko kinyume na wanadamu, ila adui anatumia wanadamu. Kwa hiyo lazima ujue uko kinyume na nani, na kukaa kila wakati kubadilika, na kukaa kila wakati na shetani anatafuta moyo zaidi, kukaa zaidi kusema kwamba mimi nataka yaliyoubeba moyo wangu. Neno la Mungu kuna ni kwenye Wakorinto inaongelea kwa habari ya tunda la Roho. Tunda la Roho ni yale yote yanatakiwa yatoke ndani. Si kinachomtia mtu najisi ni kitokacho ndani. Sasa kinatoka ndani wapi? Kinatoka katika nafsi. Na nafsi huwa inaanzia katika ule moyo wako. Yaani nafsi ni kile unapojisikia, hali unayojisikia. Kwa hiyo inatoka katika moyo. Kwa lazima moyo wako, ule moyo ndio shetani anautafuta kuharibu. Ili akisha uharibu akugombanishe na Mungu, yeye apate makao. Kwa hiyo lazima uwe na hekima ya kimungu ya kwamba sitakubali moyo wangu uchezewe kwa namna yoyote ile, kwa sababu ya uhusiano ulio nao na Mungu ni wa muhimu zaidi kuliko hata uhusiano na wanadamu. Kwa hiyo nihakikishe moyo wangu hauchezewi. Ninapokuwa chuo, ninapokuwa shule, nihakikishe kwamba hakuna mtu anachezea moyo wangu hapa chuoni kiasi ambacho kitanifanya mimi nisifike katika hatima.
Adui anakuletea, anaweza akakuletea boyfriend, mtu akakuharibu moyo wako ili kuharibu hatima ya maisha yako. Kwa hiyo angalia, nisiharibiwe moyo wangu na binti yoyote na kijana yoyote, ili hiki ambacho nimebeba nihakikishe ninafika, kwa sababu ninatakiwa nikae vizuri, masomo yangu nifaulu vizuri, ili niweze kufika kwenye lile lengo. Tunawahitaji wachumi ambao watasimama kwa ajili ya kufinance Kingdom of God, yaani kutoa misaada kwenye Kingdom of God. Tunahitaji mabilionea. Sasa mabilionea wanaanzia wapi? Wanaanzia huku kwenye shule huku. Wafaulu vizuri, wawe wanaenda shule vizuri, wawe wanasoma vizuri, ili wamalize vyuo, wasiishie katikati wakafukuzwa vyuoni, wakapata discontinue, waendelee wamalize, wapate kazi zao nzuri, ili wapate kazi nzuri zenye mishahara mikubwa, na hizo hela ndio ziende kujenga ufalme wa Mungu. Tunahitaji mtu atakayesimama peke yake na kusema mimi nitajenga kanisa hili. Kwa Mungu anataka kutumia kwa njia hiyo. Ila adui anataka kukuondoa kwenye hiyo hali. Usiwe bilionea, usiwe mtu wa kuweza kufinance kingdom. Kwa hiyo lazima uguard. Neno la Mungu linasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kwa kuna umuhimu. Mungu anasema linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda. Kwa hiyo katika maisha yako hakikisha unaulinda moyo wako. Hakuna kitu kinachoingia kichafu katika moyo wako. Hakuna mtu anayeuharibu moyo wako. Hakuna mtu ambaye anajaribu kukuvuruga ndani yako, katika nafsi yako, ili unayoyatoa yasije yakatoka kwenye moyo baadaye ya kutoka kwenye roho. Hasasa kwa sisi ambao ni wahubiri, watumishi wa Mungu, ndani yetu mioyo yetu ikisha vurugwa, tunachokitoa madhabahuni kinatoka kwenye moyo na sio rohoni. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana, unachokitoa kisitoke kwenye moyo ili kitoke rohoni. Kikitoka, unajuaje unachokitoa kinatoka rohoni? Kunakuwa na mabadiliko kwa wanaokusikiliza, kwa sababu anayeongea ni Mungu, na Mungu akiongea kuna nguvu ya Mungu. Lakini unapoongea nafsi hakuna mabadiliko, kwa sababu kinacho sana sana kutaharibiwa, kwa sababu shetani kazi yake ni kuharibu, kuua, kuharibu na kuangamiza. Kwa hiyo utatoa vya roho vya moyoni, ukishatoa vya moyoni, kinachofuata ni nini? Uharibifu. Kama ni ndoa ataiharibu, kama ni mahusiano ataiharibu, kama ni kitu gani? Kama ni huduma ataiharibu, kama ni kazi, ni ofisi ataiharibu. Kwamba wewe unasimamia ofisi fulani, moyo huko umeshavurugwa, umeingia ofisini, umegombeza kila mtu, umefanya sijui wewe kazi yako hujafanya wewe, naona sasa mbona mimi nilishaomba kazi kule sehemu nyingine, kwa nini? Unajikuta unaondoa yule ambaye ni mfanyakazi mzuri sana katika ofisi yako. Kwa sababu ya nini? Ya moyo, kilichobeba moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikia kuishia hapa, ningependa kuendelea zaidi, lakini ndani yangu nasikia niishie hapa. Kwa hiyo ninakusihi sana uweze kuguide moyo wako, lakini pia tumeongelea kuhusu majina. Umuulize Roho Mtakatifu kwa habari ya jina ulilonalo. Ningependa tuombe pamoja ili tuweze kumaliza kipindi hiki. Hebu sema na mimi maneno yafuatayo. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mungu, ninakuja mbele zako. Ninatubu dhambi zangu zote nilizofanya. Ninanyenyekea mbele zako. Mimi ni mkosaji. Naomba unisamehe. Ninaomba unitakase. Ninaomba unioshe. Naomba unisamehe kila uovu ambao nimeufanya. Ninaomba damu yako inioshe, inisamehe, initakase. Bwana Yesu, ninajua kabla ya ulimwengu, wewe kabla ya ule uumbaji na mimi kuingia tumboni mwa mama yangu, tayari ulinitakasa na uliniita, na kuna jina ambalo umeliita ambalo limebeba hatima yangu. Ninakusihi Roho Mtakatifu, ikiwa jina hili nililopewa na wazazi wangu ndio jina sahihi, lakini kuna ambayo mambo magumu yananikuta kwa sababu jina langu limefichwa na kuwekwa mahali na kuwekewa giza, katika jina la Yesu Kristo ninaita damu ya Yesu Kristo ikatakase jina langu na kuondoa kila giza. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, nina separate jina langu Veronica na giza kwa damu ya Yesu.
Ninalitenga jina langu Veronica na kila giza na nguvu zote za giza na kila nguvu yote ya uchawi kwa damu ya Yesu. Ninaondoa kila kaniki ambayo imefunikwa kwenye jina langu ili lisionekane na ile kazi isithibitike kwa jina la Yesu. Ninaondoa hiyo kaniki kwa damu ya Yesu. Ninaachia nuru ya Kristo katika jina langu sasa ikang'ae na kibali changu kikaonekane, na mimi nikakae juu sana, nikang'ae na kuonekana na kulithibitisha kazi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ikiwa jina nilionalo sio sahihi nilopewa na wazazi wangu, lakini lipo ambalo Bwana unataka nipate jina, ninaomba ukazungumze na mimi. Roho Mtakatifu, sema na mimi, ongea na mimi, nionyeshe jina sahihi ninalotakiwa kutembea nalo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba Roho Mtakatifu, lile jina ambalo umenipa, nianze kutembea sawasawa na jina langu. Yawezekana sijajua ni nini natakiwa nifanye, aidha ni utumishi au ni kazi fulani bado haijafunguliwa na sijajua natakiwa kuifanya hiyo. Ninaomba Roho Mtakatifu nifungulie hiyo kazi, milango ya hiyo kazi, milango ya hiyo biashara, milango ya hiyo huduma na huo utumishi, ili nianze kuifanya kazi yako sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninajiweka wakfu na madhabahu ya mbinguni, na jina langu naliweka wakfu katika madhabahu ya mbinguni. Ninaita ufalme wako sasa ushuke na kulitambulisha jina langu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Litambulike duniani, litambulike mbinguni, litambulike kuzimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue sana. Shalom, shalom. Ninaamini umeelewa na naamini Mungu amezungumza nawe siku ya leo. Ubarikiwe sana.